Hivi tumekuja kwa boma la Mzee Francis ambaye tulikutana na yeye kwa kanisa letu hapa Miendo Word Hope Church. Siku moja akaweza kuniambia nimtembelee, na nilipomtembelea nikapata kuona ya kwamba ilikuwa ni wakati wa mvua, ananyeshewa, nyumba inafuja maji kila mahali, kapata hana mahali pa kulala, pia hana malazi. Lakini nikaomba Mungu ya kwamba hii huduma wetu huwa inasimama pamoja na ya wajane, yatima, chini ya director wangu John Olutukai, na nikamwelezea nikasema kwamba ingetakana tukaweze kufanya bidii huyu mzee akapate angalau nyumba nzuri kidogo, apate tena malazi. Sasa leo tuliamua tukuje tukaweze kufanya kazi hii ambayo tunafanya, tukamjengeka nyumba haka, alafu baadaye pia tukatafute malazi tukaweke ndani. Ninaona kama ya kwamba hii kazi hata watu wabunge wetu wa MCA hao ndio wanatakana hata wakaweze kujitokeza na kusaidia watu kama hawa. Huyu mzee hana mke, alikufa, tukamsika. Nikiona hapa hana watoto ambao wanaweza kusimama pamoja na yeye katika hiyo hali. But tunashukuru kwa sababu ya church pia iliona kaona ya kwamba isimame pamoja na yeye katika hii kiwango.
Mungu kwa sababu ya siku ya leo, maana imekuwa kama ndoto kwangu. Juu nashiriki na huyu mzee ambaye mmetembelea siku ya leo. Nilikuwa namuulizia Bishop kila mara kwa sababu mzee alikuwa analalamika nyumba karibu inamwangukia. Sasa kwa leo nashukuru Mungu kwa kuja kwenu kunisaidia angalau hata mzigo ambao ulikuwa juu yangu umekamilika. Nasema Mungu wa amani awabariki na watende mema, hata mfanyie na mwingine yule ambaye hatakuwa kwa nafasi ya kujenga nyumba. Huyu ni mtu ambaye ako above 60 years. Ni baba ambaye ni mjane, mke wake alifariki. Walihamia hapa kutoka Bukembe wakikuja hapa. Alikuja tu hapa kama mwenye alikuwa amekuja kuzika mke wake na wakabaki hapa, wakamwacha peke yake. Watoto wake hawako karibu na yeye, ameishi maisha ya ujane. Ako na mtoto ambaye ameoa, anaishi na mke wa mtoto wake, ndiye aliyekuwa anamsaidia kumpigia. But ni kama maisha yake hayakuwa mazuri kwa sababu alikuwa maisha ya kutatanisha.
Mimi mwenyewe ni Frango, nikusaliwa tu mwaka wa 50 noti. Utairi ni mwaka wa 66. Mimi mwenyewe niko mzima, vile mnakuja nimepiga asante kukurusta kwa kanisa yangu, vile nimekaa, papa yangu wamekaa, wamekuja kunililia papa. Mimi hapa kukaa tu, vile tulikapata tu accident na mama akaenda na mimi niko, lakini tumekaa tu vizuri, lakini naumi sana tu na hali ya dunia ilikuwa na iko kuniangukia tu. Ni hata watoto ni mtoto mmoja tu mwenye kijana mwenye alikuwa kiko juu peke yake tu, lakini hiyo rudoko tu bado kuwa watu nietetea, kunililia, kunichengea nyumba, kila kitu yoyote, mimi sijatoa chochote. Ndio nasema tuendelee hivyo na kanisa ni mimi naye nikuwe mzima. Mimi siwezi wacha kanisa yangu, ila hata nikukonjeka mpaka lazima niite pikipiki wanipeleke kanisa. Mimi sina ubaya saa hii, vile mmekuja hivi nimepiga asante sana. Vile saa hii sasa natarajia mwezi huu wa 12 natakiwa mkue hapa. Msa alikuja akanililia tu watu wakulo, nikampea tu na mkono tu, kijana yake akutongoza. Hata yeye juzi angalia, ndio analetea mang'ombe hivi mkijana wangu tena, wasako wakakufa yote na mama na mzee. Hata tucheka hako na hawa watu walikula nyama moja, tucheka hako na hawa. Hata mtoto yangu ndiye yuko hapo peke yake tu.
Kanisa ya Word of Hope. Mungu awabariki sana, awafungulie. Nimeshukuru, milango zenu zifunguke. Mungu awabariki, mmefanya kazi mzuri. Sikujua kama baba anaweza pata nyumba. Watoto wake wako na kazi, lakini hakuna mwenye anamkumbuka. Lakini kupitia kwenda kanisani ya hiyo church, hiyo Word of Hope Church, naona njia zake zimefunguka, amejengewa nyumba kupitia hilo kanisa. Mungu awabariki kabisa. Maisha ya shida, maisha tu ya kuteseka, hakuna nyumba, ananyeshewa, hana pahali pazuri pa kulala. Lakini saizi naona ako na nyumba. Mungu awabariki sana.
Hata ukiingia huko ndani utapata hana malazi vizuri. Malazi yake ni ile ya shida shida tu. Siku moja kama Mungu angewafungulia njia mngeangalia pia hiyo side. Lakini Mungu awabariki kwa hiyo kazi yenye mmefanya ni kubwa. Hii ingine hata tunaweza malizia.
Niko kijiji cha Munyefwe. Tumefurahia mzee wetu, ni baba jirani yangu, lakini anachengewa kulingana na kanisa yake, ninachengea yeye kidogo. Sasa tumefurahia kidogo, ndio nyumba inaendelea. Ingalau hatuna hela sababu ni kanisa imejitolea kumsaidia. Na sisi naye tunaonelea kwamba tumefurahia kanisa kusaidia ule mzee, sababu hana uwezo, lakini kanisa imeshikilia yeye. Sisi tunasema asante.